Sasa katika sehemu ya pili ya kipindi cha Asubuhi Njema, ambapo ni upande wa magazeti, bado huko nami Ezekiel Mwambopo, na naanza hapa na gazeti Mtanzania Fikra Yakinifu, ambalo lenyewe ukitazama katika habari yake kubwa hapa linaandika kauli zawaponza Mwigulu na IGP Sirro, na hapa nasema Masha awapa darasa uzoefu wake mambo ya ndani, amtaka Magufuli kuruhusu wapelelezi kutoka nje. Na kuna habari picha hapa zinaonyesha viongozi wa Chadema wanaodaiwa kutishiwa maisha. Yuko hapa Godbless Lema, Esther Bulaya, Joshua Nassari na Ansbert Ngurumo. Na habari nyingine anasema madaktari watatu wamnusuru Manji jela. Ndivyo ambavyo gazeti hili linaonekana katika ukurasa wake wa mwanzo. Sauti ya Watu Tanzania Daima ikilikamata lenyewe linaandika RTO atoa ushahidi ajali Lucky Vincent, lakini wanne wadakwa kwa utapeli da, lakini watishiwa kuuawa ni Lema, Nassari, Ngurumo na Bulaya. Ndivyo ambavyo gazeti hili linaonekana kwa ukurasa wa mwanzo, lakini vile vile limedokeza habari kuhusiana na gala la Superdome kushika moto, habari ambayo ipo katika ukurasa wa pili wa gazeti hili, pamoja na ile habari ya waandaaji tuzo za EJAT wapunguza vipengele. Ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 8 wa gazeti hili la Tanzania Daima. Tutazame gazeti Uhuru sasa, linaandika Manji huru, na kuna habari picha hapa inamuonyesha huyo Yusufu Manji. Lakini habari nyingine inaandika waumini watapeliwa, wadanganywa kujengewa makanisa na misikiti, polisi yawatia mbaroni watu wanne Dar es Salaam kuhusiana na sakata hilo. Habari nyingine inaandika IGP awashukia wabunge, na kuna habari picha hapa inaonyesha mkuu wa jeshi la polisi Inspector Jenerali Simon Sirro akikagua gwaride alipowasili katika kituo cha polisi cha mkoa wa Njombe mjini Njombe. Hiyo ilikuwa ni jana, picha safi kabisa hiyo ikionekana namna ambavyo polisi wao wakiwa wanakaguliwa hilo gwaride, ni Njombe huko. Gazeti Habari Leo, gwiji la habari, lenyewe linaandika Manji huru kesi ya dawa za kulevya, polisi yatibua utapeli wa mabilioni Dar es Salaam. Walikuwa wakiwadanganya watu, kuna fedha nyingi zimewekwa benki kuu ambazo watagawiwa kama wanachama hai baada ya kutoa viingilio. Habari nyingine hapo inaandika msako dawa nasa wauza gongo 310, na habari nyingine inasema wanne wauawa uvamizi ule wa meja ule wa JWTZ. Ndivyo ambavyo gazeti Habari Leo limedokeza katika ukurasa wake wa mwanzo. Tutazame gazeti Daily News lenyewe kwa upande wa habari yenyewe inasema alert mikutano ya ALAT yamalizika kwa kuweza kuzungumzia maendeleo ya huduma za jamii, ikiwa ndio habari kubwa ambalo ajenda kubwa ambayo imeweza kuzungumzwa katika mkutano huo wakati ikimalizika. Lakini polisi waua wanne kuhusiana na vitendo vya ubakaji. Kwa washukiwa wa vitendo vya uporaji wao wameuawa na jeshi la polisi. Ndivyo gazeti Daily News linavyoonekana katika ukurasa wake wa mwanzo. Tutazame upande wa michezo na burudani. Tukianza na gazeti hilo Daily News lenyewe linasema Stars sasa wako ngangali kwa ajili ya kuikabili Malawi the Flames, lakini tunaambia timu nyingine inasema Star Times wao kuleta moja kwa moja matangazo ya kombe la dunia kutoka huko Urusi hapo mwakani. Habari Leo upande wa michezo na burudani, Stars ni ushindi leo, lakini Pluijm ataja siri ya mafanikio Singida United. Uhuru upande wa michezo na burudani, Stars Malawi kupimana leo. Habari nyingine nasema Kamusoko Chirwa Ngoma wapumzishwa. Na kwenye burudani nasema Diamond avunja ukimya. Ni vipi vipi? Basi gazeti la Uhuru lina undani wa taarifa hiyo. Tanzania Daima upande wa michezo na burudani linaandika Yanga SC yagonga mwamba pale Kirumba, lakini Stars kamili kuikabili Malawi. Mkwasa atoa la rohoni, Manji kuachiwa huru. Ni Tanzania upande wa michezo na burudani, Mayanga kuipeleka Stars nchi ya ahadi, Yanga yaishutumu bodi ya ligi, lakini soka la nje limenipa ujuzi zaidi, ni Abdi Banda anasema hivyo. Tutazame magazeti ya michezo pekee ambayo yenyewe yanaandika habari hizo, ambapo hapa Championi lenyewe linaandika Samatta ampa Yondani viatu amzuie Okwi, lakini ni Enzima ajitoa Simba na Manji ashinda kesi Yanga SC kicheko, ajibu ni wa Ulaya tu. Ni Saidi Maulidi maarufu kama SMG anasema hivyo. Na habari nyingine inasema kamuone Samatta akitungua Malawi, ni kuhusiana na mchezo ambao utafanyika leo katika uwanja wa Uhuru. Ukurasa wa mwisho wa gazeti hili ni kimataifa zaidi, Ramos Pique wapo poa ishu ya Katalani, lakini kombe la dunia 2008 nchini Urusi, Messi hadi aibu. Na habari nyingine inaandika Oscar anataka kurudi Chelsea kufuzu kombe la dunia. Kuna takwimu mbalimbali hapa zimeweza kuwekwa bayana, lakini Kane aibeba England na Ujerumani sasa yafuzu rasmi. Gazeti Bingwa lenyewe kwa upande wa michezo na burudani linaandika Banda aipa bonge la dili Yanga, aisafishia njia kukomba fedha ndefu, awafungia vioo Simba, lakini Giani Mkude hapatoshi Simba. Ukurasa wa mwisho wa gazeti hili ni michezo, lakini kimataifa lenyewe linaandika kama utani, Messi Dybala out fainali za kombe la dunia 2018, Ozil aitamani Barca mwakani, Cavani kutua Real Madrid. Cavani kutua Real Madrid ipo katika mfumo wa swali ikihoji hivyo, lakini Neymar kumsajili Sanchez PSG. Namna hiyo ndo nakamilisha sehemu ya pili ya kipindi cha Asubuhi Njema, na kwa kinakuwa hakina la ziada katika asubuhi ya leo. Nikushukuru kwa kuambatana nasi tangu mwanzo mpaka hivi sasa ambapo nakamilisha. Kwa niaba ya wote, jina langu ni Ezekiel Mabupo, nikutakie asubuhi njema.